Naam, wadau wangu, kama nilivyotangulia kusema, hii floor ilikosewa na fundi aliyetutangulia. Hakuanza kuchukua vipimo vya level ili ajue kwamba level yake ya baadaye wakati ya tiles itakaa vipi. Kwa hiyo tukaamua kutindua hii floor yote kama unavyoona, lakini makosa ambayo yamefanyika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaamua kuiseti hii floor upya angalau tuweze kupata kile kitu ambacho kiko sawa sawa.
Nipeleke wapi?
Weka juu.
Aha.
Chini, weka chini. Weka chini.
Sawa.
Weka chini. Ah, simama.
Eh?
Tayari.
Kwa hiyo tunatumia kipimo cha pipe level kuweza kuhamisha kipimo kutoka kona moja na kuhamisha upande wa pili, lakini baadaye unapofanya majumuisho unapata level iliyo sawa sawa kabisa kutumia kipimo hiki cha pipe level.
Weka juu. Ah, peleka chini.
Sawa.
Weka chini. Hapo hapo.
Nimetulia.
Eh.
Naam, kwa faida ya mafundi wenzangu wale ambao bado hamjaelewa matumizi ya pipe level, kwanza hii pipe unajazwa maji. Hii inajazwa maji, hakikisha inajaa maji isiwe na mapovu, yani vile maduara duara yale sehemu ambazo hazijatosheleza vizuri maji. Kwa hiyo maji hakikisha unaweka alama yako kwenye ukuta, ile alama unahakikisha maji yako ndio yanafika kwenye alama. Kwa hiyo yule atakayetafuta level kwa upande wa pili atategemea mwongozo kutoka point A. Kwa hiyo point B atafuata mwongozo kutoka point A. Kwa hiyo maji yakiwa yametulia katika eneo lake ambalo limewekwa point A kwenye ukuta, sababu utachanja mstari kwenye ukuta ambapo maji yako ya kwenye bomba yatabidi yasome kwenye alama yako. Kwa hiyo maji yako kwenye pipe yakifika kwenye alama yako, yule kule atatafuta mpaka maji yatakapokuwa yamesoma kwenye alama. Kwa hiyo maji yakisoma kwenye alama, maana yake kwenye point B ndio eneo nalo linalotakiwa kuwekwa alama. Kwa hiyo eneo hilo maana yake ukishaweka pima maji za kawaida, kama kutapatikana pima maji ndefu, itakuwa limekaa level. Kwa hiyo baada ya hapo, ili kupata leveling ya floor yako, kwa hiyo kutoka kwenye alama utatumia tape measure kupima kutoka kwenye alama hadi kwenye floor yako. Unapokusudia sasa floor yako ya zege ianzie, kwamba zege lishibe hadi eneo gani, utakwenda kuchora alama nyingine kwa penseli ama msumari. Kwa hiyo alama ya chini na alama ya juu utatumia tape measure kujua kwamba kipimo cha alama ya kwanza na alama ya pili pana urefu gani. Mathalan ikisoma sentimita 150, kwa hiyo 150 ni password yako ambayo itakayotumia maeneo yote. Kwa hiyo point B nayo utatoa alama, utachukua tape measure kutoka kwenye alama, utakwenda chini sentimita 150, unaweka alama, unakwenda eneo lingine point C, utachukua tape measure kutoka kwenye alama yako kama ilipo hapo kwamba alama yetu ndio hii. Kutoka hapo utakwenda chini sentimita 150, utakwenda alama D, na hapo utachukua 150 kipimo kupeleka kwenye floor kule chini. Kwa hiyo eneo hilo la chini, alama zile za chini ndio zege lako lijae mpaka kwenye alama zile za chini. Kwa kufanya hivyo utakuwa floor yako umelevel katika viwango vya kimataifa. Naam, shukrani sana.